Zuu dada yangu, mbona nataka kuniua na presha? Lakini Zuu, surudi nyumbani dada yangu. Ah. Sasa nyumba zote Zuu au uko jamani, Zuu uko wapi? Utaniua na presha dadangu, rudi nyumbani jamani, rudi nyumbani. Nilikukosea nini mimi ambaye nyumbani utoroka Zuu? Ah. Sasa kule chini hayuko, hizi nyumba zuku juu hayuko, nyumba zote hayupo Zuu. Haitakuwa kaendape basi? Banda, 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 hebu amka bwana. Sasa walala wewe, walala vipi sasa? Amka tusaidiane, tutampataje huyu Zuu bwana? Nyumba zote tumemtafuta, kule chini hayuko, huku hayuko, bali la tusaidiane. Wewe kama umeshikwa na usingizi bwana. Ah.
Sasa ndipo utakuwa wakulia mpaka saa ngapi?
Mimi roho yaniuma ndugu yangu, mdogo wangu yapotea yule, sio kawaida yake hii. Ah.
Sasa tutafanyaje? Nyumba zote hapa mtaani uzimaliza.
Sasa kuweza kumtafuta hivi, kumbe mtu amekufa. Sio kawaida yake yule kupotea nyumbani Zuu. Hajawahi kupotea nyumbani hata siku moja. Mimi nina wasiwasi. Si wewe unlala hapo, unlala tu una msaada wote. Wewe binadamu wa vipi wewe? Wewe binadamu wa vipi wewe? Ah.
Sasa mimi ninakosa gani? Sasa ndipo ukilia hivyo ndipo itasaidia na nini? Kila wakati walia, kila wakati walia.
Sasa nyumba za kule hayuko. Nyumba ile yangu ndio tumeanza pale. Au twende tukamjaribu huko kwako sasa.
Kwangu?
Si ndio nyumba tuliobakisha sasa?
Mimi mwenyewe natoka hapo hapo nyumbani. Haya tumwangalie hapo pa. Yaani wewe pia ni wanifikiria yuko kwangu ama?
Sasa nafikiria mimi nachanganyikiwa kaka, sijui nifanye nini.
Sasa kuchanganyikiwa kwa vipi huko ndugu yangu?
Mimi nimechanganyikiwa mimi. Nimechanganyikiwa ndugu yangu. Ama ndio nyumba tuliobakisha tu hiyo. Mmejaribu kumtafuta kule chini hayuko. Nyumbani hayuko, huku kule juu hayuko, nyumba zote tumezimaliza sasa. Twende tukajaribu huko kwako ndugu yangu. Twende tukajaribu huko kwako.
Sasa kwangu pale ndipo. Sasa mimi mwenyewe nakaa hapo hapo, alafu ndipo ndo zako kanjaribu huko kwangu.
Sasa tufanyeje banda? Tufanyeje? Tufanyeje basi? Twende ndugu yangu, si ni kuhakikisha tu. Twende huko kwako tukahakikishe ndugu yangu, kama yuko weza kwa yuko huko.
Sasa kwangu tufatani.
Twende tukahakikishe bwana, tumalize tufunge kazi.
Ah.
Kama yuko ni shukuru na moja. Twende huko kwako nyumbani tukamwangalie huko. Twende tukamwangalie. Sisi sasa kwa tuhangaika bure huku, kumbe Zuu yuko humo humo ndani mwako humo.
Amna mtu humo ndugu yangu.
Acha tuangalie, tumesema tutaingia kila nyumba humu.
Ah, amna mtu.
Zuu! Zuu!
Ayubo.
Zuu!
Ah.
Zuu! Ah.
Haya.
Ayumo pia humu ndani.
Sasa si ushaona mambo yako hayo? Ushaona sasa mambo yako hayo? Yaani wewe ndugu yangu mpaka mimi wa kuingia ndani kwangu. Ni akili za vipi hizo?
Sasa mimi mfanyeje banda na mimi nimechanganyikiwa?
Ah.
Sasa mimi mfanyeje?
Ah, sasa umempata?
Sijampata, yumo pia humo ndugu yangu, hayumo.
Ah.
Twende tukamtafute basi kwa maporini.
Tuende wapi sasa? Mimi siendi huko. Siendi kabisa. Ah.
Sasa ndugu yangu anibadilikia mimi tena.
Mambo mengine hayafai. Sasa paka mimi nyumba yangu waitafuta. Sasa ndipo mambo itasaidia na nini sasa?
Sasa nifanyeje ndugu yangu na mmechanganyikiwa?
Ah.
Nifanyeje? Kama ni wewe ungefanya nini sasa? Mdogo wako amepotea.
Lakini si kwa mtu kama mimi yaani kumtafuta. Mimi yule pia kama dada yangu. Yule dada yangu na mimi kama dada yangu.
Najua hilo, nalijua ndugu yangu. Twende tukasaidiane kumtafuta hata kama ni uko maporini.
Mimi siendi huko kwangu. Mimi siendi. Hatuwezi pelekana hivyo. Shukurani ndugu zangu huna. Vitu kama hivyo sio ah.
Nisamee basi ndugu yangu, twende tukasaidiane kumtafuta huyu ndugu yangu, twende tukasaidiane.
Umenikera sana ndugu yangu. Ah, nenda, nenda wewe. Mimi siwezi enda huko.
Bado unajua mimi na uchungu. Yule ndiye dadangu pekee yule, na wazazi wangu waliniachia yule mtu.
Mimi siwezi.
Siwezi enda kabisa ndugu yangu. Vitu vingine havifai bana. Mpaka nyumba yangu mimi. Nyumba yangu mimi. Nenda mwenyewe bana.
Ndugu yangu, lakini ujue waniacha wakati wa shida, waniacha wakati wa shida.
Mimi unirausha asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema tu kwenda kuhangaika nyumba zote huko. Na haikutosha hiyo, ukaja kwenye nyumba yangu.
Ni kweli ndugu yangu,
Ukiangalia ni sawa hiyo. Eti umekorogeka. Mpaka nyumba yangu mimi.
pole ndugu yangu, basi twende tukamtafute huku.
Nenda mwenyewe. Nenda mwenyewe.
Tumefikishana hapo ndugu yangu.
Nenda mwenyewe mimi.
Leo mimi na matatizo ndo waniacha, wanitenga. Ndugu yangu, tumeishi hivyo mimi na wewe.
Ah.
Kazi ngapi nishakupa Banda mimi? Twende tukasaidiane basi.
Wa kuingia ndani kwangu uingie kila chumba. Mimi mwenyewe ndimi wa kuhangaika hizi nyumba zote hapa mtaani. Nyumba zote ninazimaliza. Sijafanya lolote lile.
Samehe basi ndugu yangu, twende tukasaidiane kumtafuta mtoto apatikane.
Nenda. Nenda ndugu yangu. Nenda mwenyewe bana.
Zuu bado ni mtoto mdogo yule ndugu yangu.
Yule ni mtoto mdogo sikatai. Lakini wewe yani wa kunishuku paka mimi. Vitu gani?
Ni sawa Banda, lakini sawa unaponifanyia ndugu yangu.
Kuwa ameendapi uso? Ha? Maana ilikuwa ni siku ya kufanyani leo. Miti yote inakuwa yateleza. Zuu. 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 Ah! Leo ilikuwa miti yote yateleza leo. Lingenishika hili. Ngoja niliangalie. Zuu. Zuu. Ah! Alhamdulillah. Zuu leo anacheza. Au nitoka wapi sasa Zuu? Zuu. Zuu.
Sasa mimi naona hakuna maji nikaona heri nikateke.
Zuu jamani, Zuu. Zuu, lakini unanitafutia nini Zuu? Eh?
Sasa mimi kila kitu ningefanya makosa.
Zuu anitakia nini Zuu mimi kwa kaka yako? Wewe wajua kama kakako ankuja kaingia panda la nyumba katafuta humu ndani. Walijua hilo?
Nakuja.
Eti ankuja. Wewe walijua hilo?
Mimi pia nsitoke nikae ndani tu.
Kwa hiyo hujui lolote kama kakako ankuja. Mimi naona una akili, unatumia akili. Kumbe Zuu Mungu tu ndio ampanga jamani. Ha? Umemwa mapande tu. Lakini iwe mwanzo na mwisho kutoka.
Napenda kuongea sana, kila siku ongea tu, kila siku ongea.
Bibi wangu na basi Aisha, lakini Aisha, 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 Aisha mpenzi wangu Aisha.
Napenda kunifokea.
Ah, pole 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 pole. Usipende kutembea lakini, wasikia?
Alafu nakumbuka leo nataka nikupikie mapema.
Ah. Hebu tuingie ndani kwanza.
Ah, ngoja nikupikie mapema,
Aha.
alafu mambo mengine yaendelee.
Mambo mengine gani?
Utajua ukimaliza kula.
Usiniambie leo kama una zawadi.
Ehe, na zaidi yako.
Siku zote nalilia hutaki kunipa leo.
Ukinifokea mimi sikupi.
Lakini leo njitolea. Kwa hiyo leo nitafurahi. Kweli?
Ukinifokea tu nakasirika.
Hii leo ndio hiyo mara ya mwanzo. Utakubali wewe?
Eti ndani.
Khimar Tea Party.
Khimar Tea Party.
Jamani, nawakaribisha Kwa Khimar Tea Party ambayo itafanyika Mvindeni tarehe 30 mwezi wa 8, ambao kimombo wanaita August. Nawakaribisha wanawake nyote muje kwa wingi, tuje tusherehekee, tufurahi pamoja.
Waria, tiketi yetu utapata na shilingi 1500, bila kusahau vazi letu itakuwa ni khimar, eh? Kwa wale wote wanawake wa aina yoyote, dress code ni khimar, ambayo itaanza saa 8 mpaka saa 2 usiku inshallah.
Lakini bwana, bila kusahau tunawapatia nafasi wale wanawake wapambanaji, wafanyibiashara wote wanawake waje hiyo siku ya Khimar Tea Party, waje wa showcase biashara zao, na tickets za wafanyibiashara itakuwa ni shilingi 3,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba hapo chini ili nikueleweshe. Lakini pia hiyo siku kutakuwa na mambo mengi sana. Kutakuwa na mambo kuhusu mental health, tutaongeleshwa kuhusu parenting, tutaongeleshwa kuhusu women empowerment na mambo mengi na mengi zaidi. Jamani, karibuni sana kwenye Khimar Tea Party.
Na katika event yetu kutakuwa na vitu mbalimbali ikiwemo snacks. Kama ulivyoambiwa ni tea party. Na bila kusahau tutakuwa na mwimbaji wetu wa kasida all the way from Zanzibar. Lakini hii ni surprise.